Baada ya kuambiwa sisi tusiangalie jina, tuzingatie yaliyomo ndani ya jina. Kwa maana jina lolote tusiliangalie bilhamli huwa huwa, tuliangalie bilhamli shai as-sinai. Ukiambiwa binadamu, ukishika jina la binadamu peke yake utapata shida, lakini ukimtafuta Muhammad na Zaidi na Ali ndio utapata mafhumu ya insani. Jina hili la Maulid mfungo sita mzima ndio linaloimbwa na kukaririwa na baadhi ya hadithi fulani ili kuregeshwa waumini nyuma wasikusanyike katika kumsifu Mtume kwa riwaya mbalimbali. Pana hadithi huwezi kuzisikia mpaka mfungo sita, utafikiri Mtume amesema hizi hadithi za mfungo sita. Jina hili ni bid'a, mkusanyiko huu ni bid'a, yanayofanyika ndani mengine ni bid'a. Au aliyemjanja zaidi atakwambia hatukatai yanayofanyika ndani, lakini kule kuyakusanya kwa pamoja ni nini? Ni bid'a. Kutaingiwa katika Musnadul Imam Ahmad, kutaingiwa katika vitabu vingine Sunan ad-Darimi, kutaingiwa kadhaa kwa riwaya mbalimbali. Hadithi ikiwa ni riwaya Al-Irbad ibn Sariya, utasikia ni kila siku inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Lakini lau tutaenda ile sehemu ambayo kwamba wenzetu hupakimbia, mambo haya yatakuwa yanafaa. Wanapokimbia ni kwenye ufahamu wa wanazuoni. Khalas, mtu atakasome hadithi kwa ufahamu wa sasa, lakini ukimvuta kwenye wanazuoni wanavyofahamu hadithi kama hii hataki. Ukimvuta katika vyombo ambavyo kwamba vatusaidia kuifahamu hadithi hataki. Inna kulla muhdathatin bid'a. Tamam, tukubaliana na hadithi hii ipo, hata sisi ni watu wa mbele mbele, kuna masheikh zetu kina Sheikh Walidi kila siku wanazungumza hapa inna kulla muhdathatin bid'a. Lakini kwa nini hatukubaliani na hiyo Musnadul Imam Ahmad katika tab'a ya Ar-Risala chini katika hashi asema hii kullu ya hapa wa huwa al-aam urida bihi al-khas? Kwani huwa alosema hili si mwanachuoni? Amesema hili kwa sababu waqi waeleza haiwezekani kila ambacho kwamba kimezushwa kitakuwa hakifai, kwa sababu baada ya kufa mtume pamezuka mambo mingi, na tukichukulia kuwa ni kullu lazima iwe ni mambo yote, kwa sababu wengine wanapomoka katika mafuhumu kwa sababu ya kusema kuwa madamu imekuja kullu basi lazima katika usulul fiqh kullu min alfadhil umum. Lakini tukirudi nyuma Qur'ani yatufundisha yeye ikaja alfadhul umum, tukitafsiri vile vile tutatia watu wengine motoni, mitume ya Mungu tutaitia motoni. Sheikh, kullu tamam ni am, lakini hapa ni khas. Kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, nyinyi na mnachokiabudu ambaye si Mungu ni kuni wa motoni. Ma ni katika ismu mausul, ni katika alfadhul umum, katika vilivyoabudiwa ni Nabii Allah Isa. Kwa mafuhumu hii ya aya, ukitoa natija utampeleka Nabii Allah Isa ameabudiwa hajaabudiwa, lakini utamvua Nabii Allah Isa utasema hii ma ni am kweli, lakini urida bihi khas. Kwa hivyo na kullu hii ni am, lakini urida bihi al-khas. Kwa nini? Kwa sababu Mtume asema ana afsahul arab baida anni min Quraish. Mtume asema mimi ndio mfasaha zaidi wa Arabu, isipokuwa kwa mimi ni Mkureishi tu. Takidul madhi bima yushbihu dhanb, sio kwa ati ndio amejipunguzia, kumbe Makureishi ndio wafasaha zaidi katika Waarabu.